Swali lako la kwanza, Firaun, neno Firaun si jina la mtu, umenifahamu? Firaun si jina la mtu, hakuna mtu anaitwa Firaun. Firaun ni cheo. Zama hizo Misri ilikuwa ni dola kubwa, super power. Utamaduni wao wa zama hizo, kiongozi wao mkuu wa nchi ndo anaitwa Firaun. Kwa hiyo mafaraini wamepita wengi. Pengine hayo maisha ya Musa tukishakutana na mafirauni wawili, wa kwanza kafa kaja mwingine, lakini Firaun ni mtawala. Physically katika dunia yetu kuna nchi kiongozi wao mkuu wa nchi anakuwa anaitwa waziri mkuu, kama India, Israeli inaongozwa na waziri mkuu. Umenifahamu? Kuna nchi zinaongozwa na kwa ufalme, zina mfalme, akiwa mwanamume mfalme, akiwa mwanamke anakuwa malikia, kama Uingereza, Norway, Japan, wanaye king au prince au nani queen. Umenifahamu? Na kuna nchi nyingine tunatumia jina rais, kama sisi, rais wa Tanzania, rais wa Marekani. Kwa hiyo wao Misri, utamaduni wa zama hizo, kiongozi wao mkuu anaitwa Firaun. Umenifahamu? Haya, nadhani limejibika swali lako.
Nataka kujua ni alikuwa ni mmoja au ni wawili?
Nimekwambia vyeo vinabadilika. Kwani sisi hapa tulipoishi, mimi mwenyewe hii Tanzania ishaongozwa na marais wangapi? Eh? Basi hawa ni viumbe, anaweza kufa au siku hizo hakukuwa na chaguzi mpaka mtu anakufa. Anakaa mtu anakufa, kumaliza muda wake, anakaa Firauni mwingine. Ndo nimekupa mfano. Wakati wanachinjwa, wametolewa azimio la kuchinja watoto, alikuwepo Firauni mwingine. Kafa, akaja mwingine akaendeleza yale ya Firauni, ni sera ya nchi. Mpaka Musa kuja kupata utume kakutana na Firauni mwingine, lakini nchi ndo ile ile na taratibu za uendeshaji nchi ndo zile zile. Umenifahamu eh? Kwa hiyo walikuwa wanatofautiana kutoka zama na zama, kipindi na kipindi. Hawa ni viumbe, lakini neno Firaun nakwambia ni jina la kiongozi wa nchi. Sasa sijui Musa alipambana na mafirauni wangapi, lakini Firaun ni kiongozi wa juu katika nchi ya Misri kwa wakati huo. Limekaa sawa?
Bado hapa kidogo.
Aha.
Hilo hilo ni kwamba alipokusudia yeye aliyeangamizwa ndio aliyomlea.
Aliyeangamizwa ndo aliyemlea, kwa sababu nimenukuu na aya nyingi hapa, kama kwenye Suratu Shuara. Kenda wakati Musa keshakuwa mtume, akamwambia alam nurabbika fina walida, wewe si tulikulea hapa kwetu tangu uchanga wako, walabithta fina min umrika sinin, si ndo wewe ulokaa na sisi katika familia yetu miaka mingi katika umri wako. Wa faalta faalataka allati faalta, ukafanya kituko chako ulichofanya hapa alafu ukakimbia. Wa anta minal kafirin, na wewe leo umekuwa ni katika wanao ni kufuru. Ndo yule. Swala la pili lilikuwaje? Nishalisahau.
Yaani mbingu
Eh?
na sayari ni tofauti. Kama ni tofauti, hizi sayari ziko wapi?
Wauliza swala muhimu. Sayari huwa ni kitu kidogo sana kuliko mbingu na ziko chini ya mbingu. Katika Suratu Safat Allah amesema, sijui kwenye aya ya 3 ya 4 ile, walaqad zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila almala'i al'ala wa yuqdhafuna min kulli janib duhuran wa lahum adhabun wasib illa man khatifa alkhatfata faatba'ahu shihabun thaqib. Walaqad zayyana samaa dunya, Kwa hakika tumeipamba mbingu ya karibu yenu, yani ya kwanza kutoka hapa ardhini ndio inaitwa samaa dunia. Si ziko saba. Sasa ukitoka hapa ardhini mpaka ukafika hiyo mbingu ya kwanza, hili eneo hapa ndo linaitwa samaa dunia. Maana neno samaa kwa lugha ya Kiarabu ni juu tu, hapa juu yetu. Ukikuta katika aya Allah anasema wanazalna minas samai maa, tunateremsha maji kutoka juu. Hana maana kwamba yanatoka huko mbinguni kwenye mbingu ya kwanza. Maji yetu yanatoka hapa hapa futi 3000, 4000, 2000 ndio panapofanyika mawingu. Kwa hiyo ni juu. Sasa eneo la juu yetu kabla ya mbingu ya kwanza ndo Allah kalipamba kwa pambo la manyota. Sasa hizo kawakib ni general, ni collective name. Hapa kwenye space kuna vitu vingi. Kuna vitu vinaitwa planets, sayari. Kuna vitu vinaitwa stars, nujum, nyota. Kuna vitu vinaitwa comets na vitu tele kisayansi vipo katika anga. Lakini kubwa ni kwamba kuna vitu vinaitwa solar systems. Solar ni jua, system ni muumbo, ni muundo, formation maalum. Kwa hiyo kama sisi kwa mfano tunaishi juu ya ardhi hii, hii ardhi ni sayari. Sayari yetu hii inalizunguka jua hili ambalo linatoka mashariki kwenda magharibi. Umenifahamu eh? Lakini kisayansi watafiti wamegundua kwamba jua letu hili linazungukwa na sayari tisa. Sayari tisa. Yetu sisi hii ardhi ni ya tatu kutoka kwenye jua. Orbit ya kwanza inazungukwa na sayari inaitwa Mercury. Kuna mamaili kadhaa hapo mpaka unafika orbit ya pili inayopita sayari ya Venus. Kuna mamaili mengine hapo unayaenda unakuta orbit ya tatu inayopita sayari yetu hii ya ardhi. Ukitoka ardhi kuna sayari nyingine ya nne kutoka lilipojua inaitwa Mars. Ukitoka Mars kuna sayari inaitwa the Giant Jupiter. Hilo ndo sayari kubwa lao katika solar system yetu. Ardhi ina mwezi mmoja, huu mwandamo mmoja tu unaizunguka ardhi. Giant Jupiter ina miezi 12. Yaani hii ndo sayari yenyewe, kuna miezi 12 imeizunguka. Yaani ni dude kubwa mno. Kwa hiyo masafa kati ya mwezi mmoja mpaka mwezi mwingine ni kusaidia tu kutia mwanga kwenye hiyo ardhi, hiyo sayari yenyewe. Ukitoka Jupiter kuna Saturn. Ukitoka Saturn kuna Uranus. Ukitoka Uranus kuna Neptune. Halafu hiyo Neptune ya nane, ya mwisho ya tisa ni Pluto. Hizi sayari tisa zinalizunguka jua letu hili moja. Hii ndo inaitwa solar system. Solar system, yani hizi sayari sio nyota ujue. Nyota ziko katika maeneo mengine. Lakini hii sayari yetu, nani, solar system yetu, katika space kuna maeneo ambayo yana millions of solar systems. Kuna ukanda mpana hapa kwenye space una muundo maalum wa hizi solar systems, ndo zinaitwa galaxy. Na hizi galaxies hapa kwenye space ziko in millions, millions of galaxies. Na galaxies kama utataka kuifahamu kwa akili, ukitoka nje usiku wa kiza, hakuna mwezi na iwe hakuna mawingu, sky clear, utaona sehemu fulani ya anga nyota zake zimetengeneza kama barabara hivi, yani zimekaa papache papache, zinang'ara zaidi. Hiyo ndo inaitwa Milky Way Galaxy. Milky Way Galaxy ndo galaxy yetu sisi, ambayo solar system yetu sisi imo, ina sehemu katika galaxy hiyo. Sasa hizi galaxies hapa angani ziko in millions, zote hizo ziko chini ya mbingu ya kwanza, kwa sababu tunaziona aidha kwa macho au tunaziona kwa viona mbali. Kitu chochote ambacho optically unakiona, hata kama unatumia kifaa, Maana yake hakuna obstruction hapo kati yake, kati ya hicho kitu na wewe. Kwa hiyo nyota nyingi zipo, comets, hizo sayari na hayo majua mengine tunaweza tukayaona, lakini yapo chini ya mbingu ya kwanza. Kwa hiyo hivi vitu hivi vinavyotajwa vipo chini ya mbingu ya kwanza. Ndo kaita Allah zinatul kawakib, ni pambo la vitu vinavyong'arang'ara, nyota. Hakuna mtu ambaye kapenya kutoka kwenye mbingu akaenda mpaka angalau mbingu ya pili, labda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaamini kwa sababu Qur'ani ndo maneno ya Allah yamezungumza hivyo, kamfanyia safari mja wake. Kwa hiyo vyote utakavyosomeshwa, utakavyosimliwa viko chini ya mbingu ya kwanza. Haya masafa ni marefu mno mpaka ukafika mbingu ya kwanza. Limejibika na hilo, nimejibu haraka haraka. Nataka tena kwa kituo sasa, itabidi tena tufungue darsa nyingine, tuweke na michoro, tuisaidie akili. Eneo la Allah ni kubwa mno. Kutoka sisi hapa ardhini mpaka lilipojua tunaambiwa ni maili 93 milioni. Maili 93 milioni kutoka ardhi mpaka lilipojua. Sasa je, kutoka jua mpaka iliko Pluto, sayari ya mwisho, ni maili ngapi unafikiria? Nyingi mno, lakini bado ni eneo dogo sana ukilinganisha na galaxy zote zilizopo katika space kabla ya kufika mbinguni. Na vitu vyote hivyo viko kwenye motion, hakuna kitu ambacho kimekaa stationary, vyote viko kwenye motion na hujasikia collision au ajali, vimepangika vizuri.
Yaani maswali mwalimu.
Haya, niulize. Wallahi ni swali gumu sasa hivi kulijibu. Wenzetu kule nchi za magharibi wasioamini Mungu, tunasikia tunaona kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, mtu kaandika will, kisheria ndo inaitwa wasia.
Naam.
Mimi nikifa mali yangu warisi mbwa wangu.
Ndio.
Anaandikiwa mbwa urithi, na wenyewe wanaheshimu mali ile, anatunzwa mbwa mpaka uhai wake ukisha.
Nalo.
Sijui tena akifa na mbwa anarisi nani? Lakini kwenye Uislamu unaenda katika mfumo wa dola, na utaratibu ni hivyo. Kuna treasury, baitul mali. Kwa yule ambaye hana mrithi, basi baitul mali ndo inarithi ile mali, inatumika kwa mambo ya kheri, kwa maslahi ya jamii pana.
Ndio.
Sasa suala litakuja kama sisi hatuna hiyo baitul mali wala hatuendeshani kidini, itakuwaje? Hapa tena ndo Allahu aalam, manyang'anya manyung'unya, mwenye nguvu atachukua hiyo mali atumie, japo si halali yake
Na yeye atanufaika na hayo matumizi huko aliko.
huyo mwenyewe. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa.
Naam.
Anaweza akanufaika nayo ikiwa mwenyewe alikuwa ni mtu wa kheri na wakati wa uhai wake alikuwa anaitumia kwenye kheri, basi baada ya kufa Allah atajalia, angekuwa yuhai mja wangu, mali yake hii angeitumia hivi, analipwa. Kama mtu aliyekuwa na uradi mwenyewe wa kuswali swala ya usiku, siku akiumwa, kilichomzuia ni maradhi, anaandikiwa kaswali kama kawaida, ile fadhila yake inaendelea kwa sababu ya tabia ya mtu. Lakini kama mtu wenyewe hakuwa mtu wa mambo hayo, kile alitakachokiacha tena si chake, kitakachoangukia huko ndo hivyo hivyo. Watadhulumu watakaodhulumu, watapata dhambi zao za dhulma, na yeye Allah anajua nini atamlipa. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa.
Naam.
Na mtu mwenye kujifahamu kabla hajafikwa na mauti, kama hana mrithi, huweka maelekezo, kama ataiandika hii ni wakfu, au ataandika nikifa kiasi fulani kifanyiwe hivi, kiasi fulani kifanyiwe hivi. Mwenyewe huwa anafanya hivyo mtu mwenye kujielewa.
Lakini mwalimu, mauti mengine yanakuja mtu haiyategemea, bado ana nguvu, bado kijana, aingia barabarani
Wasia mtu huandika, si lazima awe anaumwa. Mtu anauandika wasia wakati mzima, ana afya yake, anaandika au anampa mtu msiri wake maelezo, bwana, kama itatokezea la Mungu la kutokezea, Mali yangu ifanywe hivi na hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Na kabla ya kurithiwa, masharti mawili yamewekwa na zile aya za mirathi, min ba'di wasiyatin yusa biha au daini. Mirathi igawiwe baada ya kuzingatia wasia ambao marehemu alihusia au deni ambalo marehemu anadaiwa. Mkishatoa hivyo tena, kilichobaki ndo kinafanyiwa process za mirathi. Kama hapa kuwekwa misingi, hapana atakayelaumiwa. Naam, Sheikh.
Mwalimu, mimi na swala moja. Unajua hawa Firauni na mfahamu yangu iko hapa, hawa baniani wanajua vipi swala hili na swala hili hutokea wakisema.
Kuna mambo Allah ametupa yako katika tasarufi yetu, ni katika elimu ambazo watu wanasoma. Kuna mashirika kwenye nchi zilizoendelea yanaitwa mashirika ya elimu ya anga za juu. Wao wanafuatilia hizi nyendo za sayari na wanapiga mahesabu ya spidi, distance na kila kitu. Yanaonekana haya mambo kabla hayajatokea, kwamba kwa spidi hii ya mwezi ikifika tarehe fulani saa fulani, mwezi, jua na ardhi vitakuwa viko kwenye laini moja. Sasa ikiwa mwezi ndo uko katikati, una obstruct mwanga wa jua ambapo pahala ilikuwa jua lifike. Hiyo ndo inaitwa solar eclipse, jua limepatwa. Maana itakuwa ni mchana, wakati ni wakati wa jua ni mchana, mwezi hauonekani wakati huo. Umekaa kwenye eneo, ule mwanga wa jua ulokuwa ufike kwenye ardhi umezuiliwa na mwezi. Sasa kwa sababu tunaishi hapa, ardhi yetu wenyewe tunaisarifu, tunajua masafa yake, uzito wake, mwendo wake. Hivi vitu vinajulikana kabla havijatokea, na si mabaniani tu peke yao wanaojua, na wengine wala si mabaniani wanajua, hata Waafrika wenzetu wanajua, watu ambao hizo ndo field zao na ndo kazi zao. Wamesema hapa Mbeya itapatwa saa 3 asubuhi, watu wanafunga safari kutoka Ulaya wanakuja Mbeya washuhudie solar eclipse. Kwa hiyo haya sio mambo ambayo yamefichwa, sio ya ghaibu. Kama kukaa barabarani unasema spidi anokuja yule na huyu, hapa patatokea ajali na itatokea kweli, unaona. Kwa hiyo vitu vinaonekana, viko ndani ya uwezo wa akili, uwezo na akili ya binadamu. Wallahu aalam. Naam, Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nilikuwa naomba nirudi kwenye swali la mirathi kwamba yurath kalalatin au ibara, hiki kipengele hapo sifahamu.
Iko hivi, akifa mtu wanaostahiki kumrithi wameainishwa, wanajulikana, wao ndo watarithi mali ya marehemu. Umenifahamu? Yote. Na urathi haukuachwa katika akili ya wanadamu, kautawalia Allah mwenyewe. Kila anayestahiki keshawekewa fungu lake. Kuna wanaopata robo, wanaopata thuluthi, wanaopata sudusi, wanaopata thumuni. Na wakati mwingine mrithi anakuwa ni mmoja pekee, anarithi yote mali iliyopo. Lakini swali lililoulizwa hapa, huyu mtu ambaye kafa, kaacha mali, hana mrithi hata mmoja katika wale ambao wanastahiki kumrithi, yuko mwenyewe tu na ana mali, kafa. Sasa huyu madamu mrithi hayupo, ndo tumesema mali hii kwenye dola ya Kiislamu inakwenda hazina au baitul mali, inatumika kwa manufaa ya umma. Baitul mali ni mali ya waumini wote, umenifahamu eh? Lakini kama yupo mrithi angalau mmoja, atarithi yote mali ya marehemu jamaa yake. Ndo hivyo tu, hamna ufundi wowote katika suala la mirathi, kwa sababu maelekezo kamili yapo kutoka kwa Mola mwenyewe Muumba.